Harmonize ameamua kuweka wazi hizi tuhuma zote ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba Harmonize toka aondoke kwenye lebo ya WCB amekuwa na beef kubwa sana, na kuna baadhi ya wasanii ambao wameonekana wakimfuatilia sana, wakijaribu kufahamu sana maisha yake, lakini Harmonize ametumia fursa hii kuweza kuwajibu katika namna moja ama nyingine. Tunafahamu Harmonize baada ya kumtambulisha msanii wake kumekuwa kuna maneno mengi sana, na yeye hajaamua kabisa kukaa kimya. Tunafahamu ni mtu fulani hivi ambaye amekuwa akijishusha na vitu kama hivyo. Hata baada ya kutoka kwenye lebo ya WCB amejishusha kwenye karibia radio na televisheni zote ili tu mziki wake uweze kupigwa. Na hata ukifuatilia interviews ambazo amekuwa akizifanya, Harmonize amekuwa akijaribu kuonyesha kwamba yeye pia yuko kwenye under lebo ya Konde Gang, ikionyesha wazi kwamba sio kwamba yeye ndo amemsaini huyo msanii, anawatupia sana lawama uongozi wake, ikionyesha yeye hahusiki kabisa na usajili wa Ibraah. Sasa wakati ametoa nyimbo Ibraah, nyimbo yake ya kwanza kabisa akiwa kwenye lebo ya Konde Gang, Harmonize ametumia fursa hiyo kuendelea kuwatumia vijembe wale ambao huenda hawaamini kipaji cha Ibraah na huenda hawaamini kwamba Harmonize anaweza akafika mbali zaidi. Ifahamike tu kwamba Harmonize amekuwa ni mpambanaji sana, amekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii na amekuwa ni mtu ambaye anajaribu kuwaunganisha vijana wote na pia si vijana tu, wasanii wote ambao wamekuwa na tofauti mbalimbali. Inamuonyesha ni wazi kwamba Harmonize anatamani sana kuona wasanii wote wakiwa wanafanya kazi kwa umoja na hakuna bifu. Sasa hii imekuwa kubwa sana kwa sababu kitu ambacho aliwahi kukizungumza Rayvanny kuhusiana na Harmonize kilikuwa kikubwa sana na watu walichukulia katika ukubwa fulani hivi, na baadaye kwenye mitandao ya kijamii zikazagaa stories za kwamba Harmonize ndio mwenye makosa pale kwenye lebo WCB na vitu kama hivyo. Yani zile kauli ambazo aliweza kuzizungumza Rayvanny ambaye ni msanii wa WCB zilionyesha wazi kwamba sababu ambazo pia zilichangia kwa Harmonize kuweza kuondoka pale zilikuwa ni za kwake mwenyewe. Na ifahamike pia Harmonize hakuzungumza mambo mengi sana baada ya kuondoka kwenye lebo hiyo, lakini baada ya kuondoka pia watu wa pembeni ndio wakawa wanazungumza, na Rayvanny aliweza kukiweka clear hicho kitu na akasema kwamba alikuwa anaamini kwamba Harmonize anaonewa kuondoka pale kwenye lebo ya WCB, lakini baada ya kufahamu sasa ukweli na vitu kama hivyo akaona ni wazi kwamba Harmonize ndo alikuwa anazingua. So ni moja kati ya story ambazo pia ziliweza kutrend sana kwenye mitandao na watu wakabadilisha hata mwelekeo wao kwa Harmonize, wakawa design kama hawajamuelewa hivi, na kuna chuki fulani hivi iliweza kusambaa baada ya ile interview ambayo aliweza kuifanya Rayvanny kusambaa sana, na watu wakawa kama vile wanaona Harmonize ndo ana makosa. Lakini pia Harmonize alitumia fursa hiyo kuweza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii na akaweza kufanyiwa baadhi ya interviews, lakini kikubwa ni kwamba Harmonize mpaka leo hajamsema kwa ubaya Diamond Platnumz, na pia kwa Diamond Platnumz imekuwa tofauti sana, na yeye pia hajamzungumzia Harmonize kwa kitu chochote kile. Hapa katikati kumekuwa kuna maswali mengi sana kwa sababu wanaoongea ni watu tofauti kabisa na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanatamani kusikia kauli kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye ndio alikuwa ni mtu wake wa karibu sana. Na Harmonize na Diamond Platnumz ni watu ambao tunaweza tukasema kwamba wametumia muda mrefu sana kuitengeneza lebo ya WCB, ingawa Harmonize alikuwa ni msanii wa pale, yuko chini ya lebo hiyo, lakini nguvu kubwa sana ilitumika, pia mchango mkubwa sana upo pale kwenye WCB wa Harmonize, na ndio maana hata alipoondoka kuna watu wakasema kwamba pengo lake haliwezi kuzibika. Kwa nini? Kwa sababu Harmonize alitumia muda, na kama unakumbuka pia kipindi ambacho Wasafi TV, Wasafi Radio wanaenda kuwasha mitambo, Harmonize alikuwa miongoni mwa watu ambaye yuko mstari wa mbele. Hatukumuona Rayvanny, hatukumuona Mbosso, Queen Darleen na watu wengine ambao tunawafahamu pale kwenye lebo ya WCB. So kwa asilimia kubwa sana Harmonize ameifahamu vizuri sana WCB na pia anajua siri nyingi sana za WCB, na ndicho kitu ambacho wengi wanaamini kwamba labda ndio sababu ambayo inawafanya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize waendelee kuheshimiana, kwa sababu tunafahamu Diamond waga ni mwepesi sana wa kuzungumza mambo, yani kipindi tu Harmonize ametoka Angefanya hata press conference na kuzungumzia hili swala la Harmonize kuweza kuondoka kwenye lebo ya WCB, lakini amekaa kimya kwa kipindi kirefu sana. Na ukijaribu kuangalia pia kwa upande wa Harmonize ambaye alifanya interviews nyingi baada ya kuondoka pale, hajazungumza chochote kuhusiana na Diamond Platnumz. Ameendelea kuonyesha kwamba anamheshimu, anamrespect na hawezi kumvunjia heshima yake. So kuna vitu hapa katikati ambavyo watu wanatamani kuvifahamu, lakini inaonekana wazi kwamba ni vitu vya kibiashara na ni vitu ambavyo huenda hawa watu wawili hawawezi kuvizungumza. Tutabaki kusikia kutoka kwa managers na wasanii hawa wengine kama ambavyo alifanya Rayvanny, lakini kwa Diamond au Harmonize kuweza kuongea kwa ubaya kuhusiana na mmoja kati yao inakuwa ngumu sana, kwa sababu inaonekana ni watu ambao wanafahamiana sana. Yani kama ni mechi basi unakuta ni Simba na Yanga, alafu kila mmoja anamfahamu mwenzake. Kwa hiyo mechi lazima itakuwa ngumu sana, na nani anajaribu kuanza kumfunga mwenzake mara nyingi inakuwa vigumu sana. So ni moja kati ya kitu ambacho pia mashabiki walikuwa wanatamani kufahamu, lakini pia ni kitu ambacho huenda kisiwezekane kwa wakati huu kwa sababu ya heshima ambazo wanawekeana, lakini pia kwa sababu ya kibiashara na vitu kama hivyo. Ikiwa Diamond Platnumz ataweza kuzungumza labda mambo ya Harmonize, Harmonize pia ataweza kuzungumza mambo ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kutakuwa hakuna chachu ya biashara, hakuna chachu ya mambo mengine kuendelea kama haya ambayo tunayaona yakiendelea, usajili wa wasanii, unajua zile kumekuwa kukitrend sana saizi. Alikiba pia amesaini msanii mwingine, Diamond pia naye amemsaini Zuchu, Harmonize pia naye amemsaini msanii Ibraah. So turudi kwenye story yetu kubwa ambayo imezidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Harmonize kuwa anamfanyia tour kijana huyu baada ya kuachia nyimbo yake ya kwanza kabisa Ibraah, ambaye anasimama kama Ibraah_TZ kwenye Instagram yake, Harmonize amekuwa akiandika caption, na caption hizi zimetafsiriwa kwamba ni ujumbe tosha kwa Rayvanny, na watu wengi wamejaribu kuzungumza kwamba Harmonize amefanya hivi kumsajili na msanii wake wa kwanza kabisa ili kuondoa ule upinzani ambao ulikuwa unaendelea kwenye mitandao ya kijamii, yani wa kumlinganisha Harmonize pamoja na Rayvanny, kumlinganisha Harmonize pamoja na Mbosso na vitu kama hivyo. Sasa Harmonize amemsaini Ibraah ili sasa mashabiki pia waanze kuangalia kipaji cha Ibraah na kumlinganisha na wasanii wengine kama Rayvanny, Mbosso na wengine ambao kwenye lebo ya WCB. Na kiukweli mapokezi ya msanii huyu wa Harmonize yamekuwa makubwa sana kwa nyimbo yake hii ya kwanza ambayo ameweza kuiachia, na hata wao inaonekana wazi kabisa hawakutegemea mapokezi haya yawe makubwa kiasi hichi. Lakini pia upepo umebadilika na mashabiki sasa wanaanza kumzungumza Ibraah katika engo tofauti, na wengi wanaanza kumlinganisha sasa Ibraah labda na Rayvanny, Mbosso na vitu kama hivyo, na wengine wanasema kwamba Harmonize ni level za Diamond Platnumz, yani hapaswi kabisa kulinganishwa na wasanii wengine kama Rayvanny, Mbosso. Unajua zile watu wengi walikuwa wanajaribu kumweka kwenye kategori hizo Harmonize, na kiukweli ilikuwa labda ni kumvunjia heshima kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania na anafanya vizuri sana. Hilo hatuwezi kuacha kuliongea, halipingiki hata kidogo, kwa sababu unapomzungumzia Harmonize unazungumzia ukubwa wa muziki wa Tanzania, unazungumzia mabadiliko ya industry ya muziki wa Tanzania. Kwa hiyo kwenye wasanii ambao wapo Tanzania, Harmonize amebeba jina kubwa sana na pia anafanya vizuri sana katika nafasi yake. So kumbuka kuna story hizo. Sasa Harmonize ameweza kuandika caption hii ambayo imezua pia gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Amesema kwamba usijaribu kujilinganisha na Ibraah, unajua, na kiukweli kabisa tunafahamu ushikaji ambao alikuwa nao Harmonize na WCB, lakini pia na wasanii wengine kama Rayvanny, Mbosso, Queen Darleen na vitu kama hivyo ambao waliwahi kufanya collab tofauti tofauti ni mkubwa sana. Sasa unategemea ni kitu gani hiki ambacho amekimaanisha Harmonize baada ya kuandika caption hii kwamba usijaribu kujilinganisha na Ibraah? Ni moja kati ya caption ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wakaamini kabisa kwamba sasa watu ambao amewatarget sana Harmonize huenda ni WCB, na wasijaribu kabisa kujifananisha na kijana huyu mdogo ambaye ndo kwanza anachipukia, ndo kwanza ameachia nyimbo yake ya kwanza. Na pale wasanii wako wengi sana, kuna Zuchu, Rayvanny, Mbosso, Queen Darleen na Lava Lava ni moja kati ya wasanii ambao wanapatikana pale. Kiukweli kumekuwa kuna competition kubwa sana, na ujumbe huu watu wameutolea comments nyingi kutokana na kwamba wanaamini ni ujumbe ambao moja kwa moja unamhusu Rayvanny ambaye ni mshikaji wake sana, na ni mshikaji ambaye pia alijaribu kutoa comment kuhusiana na kuondoka kwa Harmonize, unajua zile. Na kiukweli ukiangalia saizi pale WCB kumekuwa kugumu sana kutokana na kwamba saizi promotion kubwa sana imehamia kwa Zuchu. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii hawapati airtime ya kutosha. Tunamuona Rayvanny amekuwa kimya, ingawa tunafahamu kwamba kuna gonjwa la corona na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo mambo yanazidi kuchange, na tuendelee kuomba Mungu corona iishe na mambo yaendelee, ili tuendelee kuona maajabu ya Ibraah ambayo yanaweza yakafunika wasanii wa pale kwenye lebo ya WCB. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe na ukitani notification utakuwa mjanja wa kwanza kupata update zote. My name is JS and always Bongo Touch is my family.